Sekta hii ya utalii ni sekta mtambuka. Tunahitaji kuelewana kama jamii, kama serikali na kama sekta ya binafsi katika malengo na katika mikakati. Naamini mkutano huu na mikutano mingine itatufikisha huko. Wameshaeleza umuhimu wa sekta katika uchumi. Mheshimiwa Waziri ameeleza vizuri mchango wake katika GDP, na mimi kama waziri anayeshughulikia mipango, moja ya eneo ambalo natamba nalo nikienda bungeni kuwasilisha ni eneo la utalii, kwamba numbers zake hazibabaishi, zipo very clear. Kwa ni eneo zuri sana ambalo tunashughulika nayo. Na sasa jambo la kwanza kabisa, mtu anataka kuja kwenye utalii anaangalia nini? Mtu anataka kuangalia kwamba nitaenda salama, nitarudi salama, kwa maana ya physical uhai, lakini pia mali zangu. Kama nimekwenda na iPhone yangu nitarudi nayo, kama na laptop nitarudi nayo, tena na watoto wangu, watoto wangu watarudi bila changamoto. So peace, stability and security, amani, utulivu na usalama ni jambo la kwanza ambalo mtalii analiangalia. Na sisi kama Tanzania hapo tunaweza tukaweka tiki hata kama ni 5 green, hapo tuna tiki. Hatuna, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameeleza vizuri hapo, na yeye anataka kufanya mkoa wa Arusha uwe the most peaceful region in the country. You cannot even make the most peaceful city in Africa. Kwa hiyo ni challenge sio tu Tanzania, tuifanye Arusha kuwa jiji salama zaidi kwa watalii katika Afrika hii. Hapo vipi? Pili, mtalii anaangalia miundombinu ya usafiri. Akija hapa watu wanakuja kutalii, wengine wameshakaa, wameshatafuta hela zao, wanakuja kupumzika, ndio wamechukua pension, anasema ngoja nikapumzike zangu Tanzania. Mzee, umri umekwenda. Sasa hataki kuja hapa, akishaingia kwenye gari asafiri comfortably wherever he or she is going. Sio sasa narudi, akirudi hapa kiuno kipo hoya, anatafuta message. Kwa hiyo mkoa alikuwa anazungumza, ile sio adventure, ile ni matatizo. Kwa swala la usafiri ni swala la msingi sana kwenye swala la mtalii. Kwa hiyo tutakapofika mwishoni wa kongamano hili na mengine yajayo, hebu tulizungumze issue ya utalii na tuwekee mikakati. Na nashukuru kwamba Mheshimiwa Waziri wa Fedha nimeambiwa yupo njiani anakuja, lakini hata asipokuja Mwandumbya yupo hapa. Tutalizungumza hili, tuweke mkakati. Yale ambayo yapo ndani ya suluhu ya mawaziri wawili na mkuu wa mkoa tuyamalize leo hapa. Yale ambayo tunahitaji kuyabeba, mimi na Mheshimiwa Waziri na mkuu wa mkoa wote sisi ni wateule wa rais, tutamwandikia Mheshimiwa Rais tupate suluhu. Yale ambayo yanahitaji kisheria tutayapeleka bungeni. Na bahati nzuri bunge lipo hapo linaendelea. Kwa hiyo tuangalie. La tatu ni advertisement outside the country. Hili sasa lipo kwa Mheshimiwa Angela na wapo na mikakati mizuri tu namna ya kutangaza, na ndio essence ya Royal Tour. Kwa hiyo advertisement ni muhimu, na ile Royal Tour imetusaidia sana kwenye kuitangaza nchi yetu, lakini bado jitihada zinahitajika na zinaendelea. Nne, swala la niliwekeje, good hospitality by local people, yani ile roho nzuri, wakati mwingine tabia njema, roho nzuri ya ukarimu, exactly, ukarimu wa wenyewe. Nadhani kwenye hili pia tunaweza tukaweka tiki. Watu wa Arusha ni wakarimu sana, wana roho nzuri, watu wema, ni watu wema hapa. Mimi nakuja hapa, unaweza ukatembea usiku ukaenda unapotaka bila matatizo yote. Kwa hili ni zuri. Nne, ndio hilo, uwepo wa miundombinu ya malazi, accommodation facilities. Na sio presence is also good and affordable. Mtalii anaangalia sana kwenye kusave. Kuja hapa dola 300, dola 400, sasa ile. Kwa hiyo uwepo wa miundombinu hii ya malazi mizuri, lakini pia bei yake ambayo ni ya maana, ni kitu cha msingi sana. Ndio tupo hapa kwa ajili hiyo pia. Swala la elimu, swala la uwepo kiwango fulani cha elimu kwa watu waliopo, na hasa katika swala la utoaji wa huduma.
Kwa hiyo pia ni muhimu. Lakini ndio nilikuwa naangalia hapa ile waliokuwa wameweka vibao, kama nilikuwa naangalia watu wa benki, kwa sababu swala la uwepo wa mtaji kwa ajili ya kuwekeza katika eneo la utalii locally and foreign. Kwa sababu hapa leo tupo na msajili wa hazina, anaweza akatupa eneo hapa kwamba hili eneo tunawapeni wawekezaji, lakini wapo wa kujenga hoteli, wana mitaji. Kwa swala la capital ni muhimu. Ndio maana nadhani tuliwaalika watu wa benki. Kuna watu wa benki hapa? Watu wa benki, Bwana asifiwe. Wapo. Asalamu alaykum bwana, watu wa benki. Tunawahitaji sana hapa tujadili swala la uwepo wa capital kwenye kuwekeza katika eneo la uwekezaji. La nane ni swala sasa la serikali, sera na sheria sahihi ambazo zinavutia watu kuwekeza katika eneo la utalii, ikiwemo kwa mfano masuala ya kikodi. Haya mambo yote haya ni kuyaangalia. La tisa, uwepo wa idadi ya watu wenye uwezo wa kuongea lugha zaidi ya moja, hususan lugha za kimataifa. Ama mtalii hahitaji kuja hapa aanze kuelekezwa, angalau basi good evening unayo. Good evening, can I help you? Hata kile cha kubabaisha. Kwa hiyo na kwenye eneo hilo kwa wale ambao wanafuatilia, ukisoma takwimu sasa hivi kwa kweli kwa Afrika Mashariki Tanzania tunakwenda vizuri sana kwenye eneo la utalii, na wenzetu majirani walikuwa wanatupiga kweli zamani, lakini katika eneo ambalo bado wanatupiga nalo ni hili, presence of the population that can speak multiple languages including English and others. Na sasa hapa others manake unaangalia watalii wenu kwa vyovyote vile Kiingereza lazima kiwepo, alafu sasa unaangalia na lugha zingine. Lugha zingine manake kwenye takwimu zetu za TTB watakupa watalii wanaokuja sana Tanzania ni wa nani, kama ni Itali, kama ni Ujerumani, kama ni China, manake zile lugha zile watu wenu wawe nazo. Sasa ukiwa na watu ambao unakuwa na tour guide ambao badala ya kusema this is a hotel anasema this is a hospital. Kwa hiyo tour operators, hilo ni la kwenu pia. Lazima tuwe na vituo vya watu kujifunza lugha. Huwezi kuwa jiji, unataka kuwa jiji la kimataifa, halafu watu wako wana lugha moja tu Kiswahili, anataka kila mtu aongee Kiswahili. Haitawezekana, mtu haji kujifunza Kiswahili hapa. Anakuja hapa kufanya utalii na unataka hela yake umfuate kule. Sio wewe si mteja bwana. Kwa hiyo nadhani ni eneo la msingi sana ambalo lazima tulizungumza. La 10, mahusiano mema ya kimataifa, good international relations. Na hapa Mheshimiwa Rais katika diplomasia ya kiuchumi ametusaidia sana. Maana diplomasia namba moja katika nchi yote ni rais. Na sisi kwa kweli kwa hili halina ubishi. Kwa sasa our president is one of the most respected diplomats, not just regionally but actually globally. Kwa hiyo hili hatuna problem. Na tuna waziri wa mambo ya nje hodari kabisa, mahiri. Kwa maana ya mahusiano ya kimataifa ambao ni jukumu la msingi la kiserikali, hilo tumeliweka vizuri. Tupigeni makofi. Sema tupige makofi. Mbona mnani? Hili lipo vizuri. Kwa hiyo haya ni mambo 10 nitaka tuyaangalie tutakapokuja kuzungumza, tuangalie wapi ambapo tuna changamoto nayo, tuyawekee action plan, tuyajenge. Na nimezungumza ila na niliruka, nadhani nimesema ili kiwango fulani cha elimu. Sasa hivi tumeshahakikisha kwamba kila Mtanzania, tunataka kila Mtanzania afike angalau form 4. Hiyo ni muhimu sana kwa sababu unakuwa na kiwango cha watu ambao uelewa wao ni muhimu, wanakuwa kimataifa. Sio mtu anakuja hapa anazungumza anasema I'm coming from Dallas. Dallas? Anafikiri Dallas ni Nkasi. Dallas ni Marekani. Sasa hilo inahitaji kwa kiwango fulani ka elimu. Ndio maana serikali iliondoa vikwazo vya kodi ili watu wetu waende angalau form 4, tumeondoa mpaka form 6. Na sasa Tunapeleka 70% ya Watanzania wote wanafika form 4 as we speak. Na lengo letu ifikapo mwaka 2025 tuwe tumepeleka Watanzania 100% wanakwenda form 4. Hiyo ni muhimu sana katika ujenzi wa uchumi. Sasa watu wengi wanasema kazi ziko hapa. Issue sio kazi. Yaani jamii iwe na kiwango fulani cha uelewa ili wategemee sayansi. Jamii isipokuwa na uelewa na elimu nzuri inategemea zaidi maombi na inategemea zaidi imani zingine zile. Sasa hatusemi maombi ni mabaya, lakini kumwomba Mungu kwa jambo lipo ndani ya uwezo wako ni kumjaribu. Usimjaribu Mungu kuomba mambo ambayo yapo ndani ya uwezo wako. Sio. Sasa unaugua malaria unasema Mungu niondoe malaria. Malaria si ukatibiwe bwana, si unatakiwa unywe chloroquine. Kwa hiyo umuhimu wa elimu ni muhimu sana kwa upande wa utalii, kwa sababu mtalii akija hapa vitu vya msingi isiwe tabu. Ukiwa na elimu maana hata kumuonyesha ramani itakuwa rahisi. Unatembea na ramani unaonyesha. Hata kuweka Google Map unaweza ukaweka. Sasa bila hiyo ni changamoto. Ndio maana hili linaonekana kwamba ni kikwazo kikubwa. Sisi kama serikali tumechukua jitihada kubwa. Sasa tunafanya nini? Kwa hiyo tunataka Mheshimiwa Waziri hapa leo tuone katika hizi factors na zingine ambazo sijazitaja, zipi ambazo ni changamoto tukizitatua zita boost our tourist standing, ikiwemo haya mambo ya accommodation. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais alizungumzia sana accommodation, lakini nataka tupanue, nataka tuangalie mambo mapana zaidi. Na ukiwa na tatizo una njia nne za kushughulikia tatizo. Only four ways. Njia ya kwanza, unakuwa na tatizo lakini wewe mwenyewe hujui kama una tatizo. Hapo hamna shida. Maanake una tatizo lipo lakini hujui, basi utakuwa unakaa tu una matatizo. Unakaa unakula mlo mmoja kwa siku, unadhani ndio kawaida, kumbe sio kawaida. Na ni rahisi kama wewe ni Mkristo au Muislamu, ni rahisi unaridhika kwamba hivi ndio Mungu ndivyo alivyopenda. Namshukuru Mungu hivi nilivyo. Basi manake una tatizo lakini hujui kama una tatizo. Wewe hutapata matatizo kwa sababu hujui kama una tatizo. Utaendelea kuishi tu. Watu wanakushangaa lakini wewe unawashangaa wao. La pili, una tatizo na unalitambua lakini uchukue hatua. Wapo wengi tu kwamba ana tatizo na analijua. Sema, mimi na tatizo sasa nifanyeje? Sina mimi nifanyeje sasa? Tatu, una tatizo unalijua, unalizungumza na kulilalamikia. Hilo pia ni, so you have the problem, you know you have the problem, you talk about it and you complain about it, but you stop there. Na hiyo pia ni upo. Kwa hiyo we can decide leo hapa tatizo tukalitambua, tukalizungumza, na watu kuzungumza Watanzania siku hizi tunajua, na mimi naona kwenye TV watu wanazungumza matatizo sana, lakini baada ya hapo, la mwisho, una tatizo, unalitambua, unalizungumza, unachukua hatua ya kulitatua. Imani yangu ni kwamba hapa tutabaini matatizo, tutayazungumza na hatimaye tutachukua hatua za kuyatatua. Otherwise sasa kama tunakaa kuja kuzungumza hapa, kwani imekuwa ni debating club? Sisi sio debating club. Sisi watu wazima tumekuja hapa, tumeacha shughuli zetu, lengo ni kutatua matatizo. Kwa na lazima tukubali, tangu aje mkoa wa Arusha, mkoa wa Arusha upo busy kweli kweli kweli, sio kweli? Mkoa huu tangu alipokuja hapa kuripoti upo busy usiku na mchana. Mimi nilikuwa sijui kama kuna wadudu mkoa, nimejua kama kuna wadudu. This is very serious. Kwa mkuu wa mkoa, mdogo wangu, mimi nakupongeza sana. Lakini nataka nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kweli. Mheshimiwa Rais pamoja na sifa zingine alizonazo, kama ni kocha wa mpira anajua nani acheze namba ngapi na wapi. Kwa sababu alipompeleka Makonda kuwa katibu wa siasa na uenezi, wa itikadi na uenezi kule kwenye chama chetu, kazi ambayo aliifanya kwa muda mfupi, nchi nzima ilichangamka ikawa bize. Kweli sio kweli? Na sisi kwenye chama tukasema ehe, na wenzetu upande wa pili tunaoshindana nao wakaanza na kutuka, Wanafyonza, lakini wanafyonza nini wanajua wenyewe. Lakini kwamba Mheshimiwa Rais aliona kwamba huyu bwana mdogo aje mkoa wa Arusha. Mshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na amekuja mkoa sahihi kwa wakati sahihi, na tunaomba sana tutumie fursa hii kwa sababu uongozi una mchango mkubwa sana kwenye kufanikisha mambo ama kukwamisha mambo. Kwa hiyo fursa hii ya uwepo mkuu wa mkoa hapa, mdogo wangu Paul Makonda, tuitumie vizuri, tuichangamshe Arusha. Arusha inapaswa kuchangamka, iwe kweli Geneva of Africa. This is what we want. Kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nataka nikuhakikishie mapema kabisa kwamba mimi kwa nafasi yangu hii ambayo Mheshimiwa Rais amenipa, tutakuunga mkono sana. Na ndio maana jambo hili lilipokuja ulileta kwetu, tulilichangamkia mapema tukasema twende.